Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, hivi hujaona wewe ya kwamba Allah ameteremsha kutoka juu maji? Fatusbihu al-ardu, inakuwa ardhi mukhdaratan, ni yenye kupiga kijani. Inna Allaha latifun khabirun, hakika Allah ni mpole na mwenye habari. Au inna Allah, hakika Allah latifun, hata kwa vitu vidogo vidogo vya ndani vya siri kabisa, khabirun, basi Allah ana habari navyo, anavijua. Alam tara ayuha rasul, hivi hujaona ewe mtume, anna Allaha anzala minas samai, ya kwamba Allah ameteremsha kutoka juu mataran, mvua. Fatusbihu al-ardu, basi inakuwa ardhi baada nuzuli al-matari, baada ya kushuka mvua, alaiha, juu ya ardhi hiyo, khadraan, inakuwa ni rangi ya kijani. Kwa nini? Bima ambatathu, kwa kile ambacho imeotesha, min nabati, katika mimea. Inna Allaha latifun biibadihi, hakika Allah ni mpole kwa waja wake. Maana pia anatuoteshea tunapata kula, si upole huo. Haithu anzala lahum almatar, pale alipowateremshia wao mvua. Wa ambata lahumul ardu, na akawaoteshea mimea katika ardhi. Khabirun bimasalihihim, Allah ana habari ya maslaha yao, anayajua vizuri maslaha yao ni yapi. La yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, minha, katika hayo wanayoyafanya. Alam tara, hujaona wewe ayuha rasul, wewe mtume, anna Allaha anzala minas samai, ya kwamba Allah ameteremsha kutoka juu, mataran, analeta mvua. Fatusbihu al-ardu, basi inakuwa ardhi, baada nuzuli al-matar, baada ya kushuka mvua, alaiha, juu ya ardhi hiyo, khadraan, inakuwa ni rangi ya kijani. Bima ambatathu, kwa kile kinachootesha ardhi hiyo, min nabati, katika mimea. Inna Allaha latifun biibadihi, Allah ni mpole kwa waja wake. Haithu anzala lahumul matar, pale alipowateremshia mvua. Wa ambata lahumul ardh, na akawaoteshea mimea katika ardhi. Khabirun bimasalihihim, Allah ana habari kujua maslaha yao ni yepi. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake shay'un minha, chochote katika hayo. Lahu ma fi samawati, ni vyake yeye kwa kuviumba na kuvimiliki vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyoko ardhini. Wa inna Allaha, na hakika Allah, lahu wal ghaniyu, Allah si muhitaji, ni tajiri, si muhitaji kwa waja wake. Alhamidu, na ni mwenye kuhimidiwa. Lahu ma fi samawati, lahu ni vyake yeye Allah kwa kuviumba na kuvimiliki, ma vyote ambavyo fi samawati, vilivyoko mbinguni au vilivyoko juu, wama na vile vyote fil ardhi, vilivyoko ardhini, ni vyake Allah kavimiliki na kuviumba pia. Wa inna Allaha lahu alghaniyu, na hakika Allah ni mkwasi au si muhitaji kwa waja wake, alhamidu, na ni mwenye kuhimidiwa au kushukuriwa. Lahu wahdahu, ni wake pekee Allah, mulku ma fi samawati, umiliki au ufalme wa vile vilivyoko mbinguni, wa mulku ma fil ardi, na umiliki au ufalme wa ardhini. Wa inna Allaha, na hakika Allah, lahu walghaniyu alladhi, ni mkwasi ambaye la yaftakiru, hahitaji, ala ayi makhlukin, hahitaji kwa kiumbe chochote, min makhlukatihi, katika viumbe wake. Almahmudu fi kulli halin, anahimidiwa katika kila hali na mazingira. Lahu wahdahu, ni wake pekee Allah, mulku ma fi samawati, ufalme au umiliki wa vilivyoko mbinguni, wa mulku ma fil ardhi, na umiliki au ufalme wa vilivyoko ardhini. Wa inna Allaha, na hakika Allah, lahu walghaniyu, Allah ni tajiri, ni mkwasi, si muhitaji. La yaftakiru, hahitaji kabisa, ila ayi makhlukin, kwa kiumbe chochote hahitaji, min makhlukati, katika viumbe wake. Almahmudu, ni mwenye kuhimidiwa au ni mwenye kushukuriwa, fi kulli halin, katika kila hali Allah anashukuriwa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, makanatul hijratu fil islami wa bayani fadliha. Makanatul hijra, Aya zimekuja kuonyesha nafasi ya hijra. Hijra ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana katika dini. Makanatul hijra, nafasi ya hijra fil islami, katika Uislamu. Mimi naita ukimbizi, nafasi ya ukimbizi katika Uislamu. Yani ulikuwa mkimbizi, lakini ukimbizi huo ukawa umeupata we kufanya sababu ya ukimbizi ni kwa sababu ya dini yako, si kwa sababu ya mengine. Kwa hiyo ikiwa wewe dini yako imekupelekea ufanye hijra, uwe mkimbizi kwa kukimbia mambo fulani katika dini yako, usije ukatiwa shida, kama vile walivyofanya masahaba pamoja na Mtume sallam, walifanya hijra, ni walikimbia, wakimbizi walikimbia pale Maka wakaelekea Madina. Ni ukimbizi tunaita hijra kwa lugha ya sasa tulivyozoea, mimi nasema ukimbizi. Kwa hiyo aya zinaonyesha makanatul hijra, nafasi ya ukimbizi fil islami, katika Uislamu, wa bayani fadliha, na kubainisha fadhila ya ukimbizi. Ndio pale aliposema asema atakayehajiri kwa kutafuta ridha za Allah halafu akauawa huko au akafa tu kawaida, Allah atamruzuku riziki zilizokuwa nzuri peponi. Hii kuonesha kwamba jambo hili lina nafasi kubwa katika Uislamu. Lakini pili, jawazul iqabi bilmithli. Aya zinatuonyesha inafaa kuadhibu bilmithli, kwa mfano kama alivyoadhibiwa mtu. Ndio alosema faman aqaba bimithli ma uqiba alayhi, atakayetesa kama alivyoteswa yeye. Thumma bughiya, alafu akaja akafanyiwa dhulma zaidi, Allah asema atanusuru yeye. Kwa inaonyesha jawazu liqabi, inajuzu kumwadhibu mtu au kumtesa mtu, lakini bimithli, kwa mfano ule ule, sije ukazidisha. Tatu, nasrullahi lilmu'tada alayhi yakunu fi dunya au al-akhirah, msaada wa Allah, nasrullah, msaada wa Allah lilmu'tada, kumsaidia yule aliyedhulumiwa, aliyefanyiwa uadui. Mu'tada, kuna almu'tadi na mu'tada. Almu'tadi ismu fa'ili, mu'tada ismu maf'ul, aliyefanyiwa dhulma, aliyefanyiwa, aliyochupiwa mpaka, almu'tada. Kwa hiyo msaada wa Allah lilmu'tada alayhi, kwa yule aliyefanyiwa uadui juu yake, aliyedhulumiwa, msaada huo yakunu fi dunia au al-akhirah, utapatikana tu imma duniani imma akhira. Allah atatoa msaada wake. Sije ukaona sasa mimi mbona kwa fulani kadhulumiwa mpaka kauawa. Hapana, Allah anautoa hapa au atautoa akhira. Yakunu fi dunia au akhira. Mwisho kabisa, ithbatu sifati lula lillahi. Aya imekuja kuthibitisha sifa ya ujuu kwa Allah, kwamba Allah yuko juu, aliposema inna Allaha huwa al-aliyu al-kabir. Al-aliyu manake yuko juu kwa kila kitu, kidhati, kisifa, chochote kile yuko juu yeye zaidi. Kwa hiyo ithbatu sifati al-ula, imekuja aya kuthibitisha sifa ya ujuu lillahi, kwa Allah, kwamba Allah yuko juu, lakini bima yaliku bijalalihi, ujuu huo ni kwa mujibu inavyoendana na utukufu wake. Jamani, kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa chenyewe kilivyo, Yuko juu, ujuu ambao unalingana na dhati yake mwenyewe na utukufu wake. Sio kuona ujuu wenyewe ndio kama hivi nilivyo mie nimekaa juu ya kiti. Yuko juu, ujuu ambao unalingana na dhati yake, ndio ile Allahu ala al-arshi sawa, yuko juu. Na ziko aya nyingi jamani, Allah sema araaitu aamintu man fi, mmeaminisha vipi nyinyi? Man fi samaa, kwa yule ambaye yuko juu, sio yuko kwenye mawingu. Neno samaa ni juu, Man fi samaa an yursila alaikum hasiba, mnahisi kwamba hawezi kukuleteeni mvua ya mawe. Man fi samaa, kwa yuko wapi? Juu. Dalili nyingi tu, Sawa jamani, eh? Wengine wanakuambia ukisema yuko juu kushamdhalilisha, tena ushakufuru. Maana yake wako juu itakuwa kabebwa. Allahu kana kabla khalqi almakan, si ndio? La yahwihi zamanun wala makan wa huwa ala ma kana kabla khalqi almakan, si ndio? La yataghayyaru amma kana, hatukatai hiyo. Sawa. Allahu kana kabla khalqi almakan, si ndio? Na yuko hapo hapo, hajabadilika, si ndio? Kwani kabla ya kuumba pahala alikuwa yuko wapi? Wa kana arshuhu ala alma, si ndio? Kwa yuko hapo hapo. Ilipokuwa kwenye ala al-arshi istawa, kwa arshu ala alma, ilikuwa kwenye nini arshi yake? Kwenye maji. Maji yepi? Ndio haya kigiligili naitwa liquid, yenyewe mnaita liquid, sijui nini, sijui singa kufuru mimi huko, sijui jamani. Ni gesi form. Sawa? Kwenye gesi form. Kwa hiyo hilo eneo ambalo kulikuwa na gesi form ndio kuna arshi, Allah yuko hapo hapo. Iko wapi hiyo gesi form leo? Jamani, kuna liquid mnaita nyie, kuna liquid na kuna ice form na kuna gesi form, si ndio? Ni maji hayo. Liquid ndio kama mnaita kigiligili. Ilikuwa haiko kwenye maji kama yapiga mawimbi hivi, wala sio ice form kwenye nini, barafu, Gesi form ni maji ambayo huyaoni wewe kwa macho. Ndio inasema rafa samawati bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo ambayo mnaiona. Hajasema hakuna nguzo, kakataa kuonekanwa, pasi na nguzo ambayo unaiona. Gesi form. Nyie mliokwenda skuli nyie, sijui darasa la ngapi, sijui mkifika mnakuwa mnasomeshwa hicho kitu, naletewa sumaku ile, sumaku, si ndio? Sumaku ile ukiweka ncha mbili zilizofanana inakuwaje? Zina separate, eh? Kwa maana najua kusoma Kizungu, kuseparate. Kwa maana inasukumana, eh? Kitu gani kinasukuma hapa? Hata kama unabeba vyuma kiasi gani uambwe ziunganishe, hutoweza. Tuelewana? Kuna power fulani hapa inasukuma. Ndio gesi form, ndio ice form, nini gesi form. Sawa, eh? Inasukuma. Yaani ni sawa sawa na kusema kwamba unaweza kutengeneza utaratibu, ile moja ukaiweka juu ikawa haisende huku na huku, basi inaweza na ikazuilika hapa hapa, au vipi? Kwa hiyo wakana arshuhu, arshi yake ilikuwa kwenye maji aina hiyo. La yataghayyaru amma kana, hajabadilika, hajahama. Iko wapi hiyo? Mtajua wenyewe. Iko chini chooni, eh? Au kila pahala ipo hiyo? Kwambia Allah yupo kila pahala, mpaka chooni yupo. Maana ukisema yuko juu, kwambia umemdhalilisha Allah, eh? Haya, usemeje usimdhalilishe? Au useme yupo kila pahala, ndio umemdhalilisha zaidi. Maana yake chooni yupo, wakati kule chooni hata kumtaja Allah haifai, si ndio? Ukienda ukijisaidia kule ndio yupo pale, naye unampiga piga, una subhanallah amma yakuluna uluwan kabira. Sawa, kijisaidia humo nini yumo, eh? Kwenye madanguro, kwenye nini mote yumo humo humo, yumo katika ilmi yake, sawa, eh? Lakini kidhati kuna maeneo maalum. Allahu ala al-arshi istawa wa huwa al-ali. Sawa jamani, lakini tusipinge na itikadi za wengine. Wengine ndio wana imani nyingine, lakini indana tunasema hadha huwa ar-rajih. Hii ndio kauli ambayo ina nguvu, na kwa ile sababu ambayo wao waikimbia, basi haikimbiliki. Sababu ambayo wale wanaosema yupo kila pahala, tusiseme yuko juu, kwa sababu tukisema yuko juu kuna sababu fulani ya wafanya wao wasiseme hivyo. Sababu gani? Kwamba itakuwa umemdhalimu, maana kama yuko itakuwa kabebwa, alafu kazungurukwa zungurukwa na maeneo, tuelewana?
Sasa kubebwa si kaka kwenye arshi kaka, ajua mwenyewe kwa mujibu wa utukufu wake alivyokaa, ajua kila kitu kwa mujibu wa mwenye jamani, kinacholingana na yeye. Ukisema mwanadamu ana shikio, shikio analo linalolingana na nani? Na mwanadamu. Haliwi kama la punda. Punda pia analo sikio, lakini sikio linalolingana na yeye mwenyewe, si kama la mwanadamu. Twaelewana? Ukisema mwanadamu ana mdomo, si ndio? Sio mdomo ule wa maneno wa maneno, mdomo yake ana kinywa. Sawa? Ni kinywa kinachoendana na mwanadamu, kinachofanana na yeye. Hakitakuwa kinywa kama cha ng'ombe. Twaelewana? Na ng'ombe naye atakuwa na kinywa chake chalingana na ng'ombe mwenyewe. Kinywa chake hakitalingana na nyoka. Nyoka pia anacho, ni kinywa kinacholingana na nyoka kama nyoka. Twaelewana sijui? Kwa hiyo ukisema wewe, ukiambiwa bwana una mdomo, una kinywa, si maana yake kwamba umeambiwa una domo kama la punda. Twaelewana? Maanake wanaamini hao wasema kwamba ukisema yuko juu itakuwa yuko kama vile alivyokuwa juu fulani. Sawa? Ukisema ana mkono itakuwa mkono kama wa fulani. Unalingana na dhati yake mwenyewe. Mie nina sikio na wewe una sikio. Paka ana sikio. Langu na la paka au letu binadamu na la paka ni tofauti, halifanani. Lakini analo. Kwa hiyo anasema ithbatu sifatul ula, aya zimethibitisha sifa za ujuu al-ula lillahi, kwa Allah, lakini bima yaliku bijalalihi, kwa mujibu inavyoendana na utukufu wake. Kale ilmi, tukija kama sifa ya elimu, basi Allah yuko juu zaidi kielimu. Wasam'i, usikivu, Allah yuko juu zaidi kiusikivu. Walbasar, uoni, yuko juu zaidi katika uoni. Waluluwi, na huo ujuu wenyewe kidhati, yuko juu kuliko chochote. Kimaliza mbingu hizo saba, sijui kuna mkunazi, sijui kuna nini, arshi iko juu zaidi, hakuna kitu kingine iko juu zaidi ya arshi, vyote viko chini. Na ndio maana hata mama Asia alimwambia Allah subhanahu wa rabbi benili indaka fil janna, Mola wangu nijengee mimi nyumba indaka fil janna, nijengee mimi nyumba huko kwako peponi. Sawa? Wapi? Indaka fil janna, nijengee nyumba huko kwako peponi. Kwani pepo iko wapi? Iko kila pahala. Allah anasema inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa, anasema mbele ya mkunazi almuntaha, ambao ndio mwisho wa kila kitu kinaishia hapo. Indaha, mbele ya huo mkunazi ndio jannatul mawa. Uko wapi huo mkunazi? Uko chini au uko juu? Lakini hata hii Qur'ani yenyewe ni dalili yaonyesha kwamba Allah yuko wapi. Sote tuamini kwamba Qur'ani munazzalu, au vipi? Imeshushwa eh? Kilichoshushwa huwa chatoka wapi? Chini kwenda juu au chatoka juu kuja chini? Kwa hiyo Qur'ani imeshushwa kutoka kwa Allah, ilipotoka kwa Allah imeteremka kwetu. Kwa hiyo ina maana mteremshaji atakuwa yuko wapi? Basi tuweke hapo, wallahu a'lam. Kama kuna maswali tuulize.